Wafanyabiashara wa soko la Mwanakwerekwe wilaya ya Magharibi B wametakiwa kuweka mazingira safi ili kujiepusha na athari ambazo zinaweza kujitokeza hususan katika kipindi hiki cha mvua. Ushauri huo umetolewa na mwenyekiti wa kamati ya huduma za jamii manispaa ya Magharibi B, Thuwaiba Jeni Pandu, wakati alipofika sokoni hapo na kuona hali halisi ya soko hilo. Amesema kuwa soko la Mwanakwerekwe haliko katika mazingira mazuri, hivyo amesema ipo haja ya wafanyabiashara na watendaji wa baraza la manispaa kushirikiana kwa pamoja kufanya usafi ndani ya soko hilo ili lirudi katika mazingira mazuri.
Ambazo zinazohitajika kuzifanya marekebisho haraka haraka. Kwa kupitia kamati hii ya huduma za jamii tumezichukua, tutarudi katika ofisi kwa kushirikiana na mkurugenzi na mstahiki meya, basi tuone tunazichukuliaje hatua za dharura ili kuweza kuzitatua mpaka pale soko litakapokuja katika ile misingi ya uboreshaji, basi tutaweza kuungana. Lakini kwa sasa hivi kuna maeneo hasa yanahitaji hatua za dharura. Biashara tushirikiane. Hili jukumu la usafi si jukumu tu la manispaa ama kamati ya huduma za jamii, isipokuwa ni jukumu letu sote.
Naye mkuu wa soko la Mwanakwerekwe Sharifu Ali Sharifu amewataka wafanyabiashara wa soko hilo kudumisha usafi katika maeneo ya kazi na kuondoa dhana ya kusema kuwa jukumu la usafi ni la manispaa pekee, huku afisa mazingira kutoka manispaa hiyo Biubwa Faki Ali ameeleza hali halisi ya soko hilo.
Wafanya biashara wende wakajisajili. Kujisajili ni azma ya Rais kwa ajili ya kuwapunguzia ugumu wa maisha. Shilingi 30,000 ni nyingi, lakini sio nyingi kuliko kulipisha shilingi elfu elfu ya kila siku. Bado wajasiriamali wengi sana hawajaja ofisini kwangu kwa ajili ya kuja kujisajili.
Soko la Mwanakwerekwe kiafya na mazingira haliridhishi.
Inaongezeka mama kwa shida kwa
Wafanyabiashara wetu wanatuvunja moyo sana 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 kutokana na kuwa hawashiriki kwenye usafi.
Kwa upande wao wafanyabiashara hao wamesema kuwa soko hilo wanakabiliwa na changamoto mbalimbali, miundombinu na ucheleweshaji wa upatikanaji wa vitambulisho vya ujasiriamali.
Hali mbaya sana. Kwa hiyo tunaomba uongozi mpya wa soko hii watoke mambo safi, soko lingae kama soko la wenye ukweli sasa.
Watutatulie matatizo kama haya madogo madogo yanakuwa na usumbufu kwa wananchi.
Tunasema UGA TV, furaha yako.